Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni YouTube channel ambayo inakupa madini wakati wote, na nataka nikuhakikishie kwamba you are at the right place, uko katika sehemu sahihi. Na kama unataka kujifunza mambo ya saikolojia, mahusiano, ndoa, malezi, familia pamoja na personal development au maendeleo binafsi, basi hii ndiyo njia sahihi na hapa ndipo nyumbani. Unatamani kupata topics na madini ambayo tunafundisha mara kwa mara, basi subscribe kitufe kilichoandikwa subscribe au kibonyeza kile kitufe kilichoandikwa subscribe ili kila wakati tunapo upload uweze kuwa wa kwanza kupata madini kutoka kwangu mimi. Leo nakupa topic ambayo imekuwa shida kwa wanandoa wengi, na bahati mbaya wanandoa wengi hawaizungumzi, na kama kuna mtu anakwenda kuomba ushauri kwa rafiki au kwa mtu, ataomba ushauri mwenyewe baada ya kuliona tatizo, lakini mara chache watu wataenda wenyewe kutafuta msaada kwa pamoja. Na ni topic ambayo mara nyingi haizungumzi, lakini madhara yake kwenye ndoa nyingi yamekuwa ni makubwa sana. Na topic hii nimeiweka kama swali: mabadiliko ya mwili yanapoathiri tendo la ndoa, unafanyaje? Mabadiliko ya mwili, whether ya kwako baba au ya kwako mama, yanapoathiri tendo lenu la ndoa, sexual life yenu, mnafanya nini? Huwa mnafanya nini? Vitu vichache vya kufahamu ni kwamba ishu hii inaweza ikatokea kwa wote, wanandoa wote, baba au mama, mke au mume, wote inaweza mabadiliko haya yakatokea. Lakini jambo la pili ni kwamba mabadiliko haya yanaweza yakawa ya kujitakia au yanaweza yakawa ni ya huhusiki. Kuna kitu kimetokea na kimesababisha mabadiliko haya. Kwa mfano, mabadiliko haya yanaweza yakawa yameletwa kutokana na chakula unachokula, kwa hiyo ukanenepa kwa mfano, au uzazi na vitu kama hivyo, au msongo wa mawazo, stress na vitu kama hivyo, au reaction ya dawa ambazo mtu anaweza akatumia na vitu kama hivyo, na vitu vingine vingi. Lakini nikusaidie kufahamu mabadiliko haya ni yapi. Mabadiliko haya ni yapi? Badiliko la kwanza ni kwa mfano tumbo linapoongezeka. Sasa tumbo linapoongezeka inawezekana ikawa mwanaume au ikawa mwanamke. Kwa mfano mwanamke tumbo linaongezeka pale ambapo mimba inazidi kukua, na mwanaume tumbo linaongezeka kutokana na kitambi, ingawa pia wanawake wanaweza wakawa na kitambi au tumbo likaongezeka wakati sio mimba, kwa sababu ya chakula na vitu kama hivyo, au ugonjwa na vitu kama hivyo. Sasa kuongezeka au mabadiliko haya ya mwili kuhusiana na tumbo kuongezeka kunaweza kukaathiri tendo la ndoa. Mabadiliko mengine ni tumbo kulegea, hususan kwa wanawake. Tumbo linalegea, tumbo linatepeta, hususan baada ya uzazi. Wako wengine wanasema kuna complications zinaweza kutokea, labda shida za kwenye kufunga tumbo na vitu kama hivyo, tumbo linalegea au linatepeta. Lakini pia mabadiliko mengine ni kulegea kwa misuli ya uke kwa mwanamke, kulegea kwa misuli ya uke kwa mwanamke, ambao imeonekana wanaume wengi wanakuwa wa fed up, wanashindwa kuendelea na wanajikuta wanatoka nje ya mahusiano yao kwa sababu wanasema hawaenjoy mapenzi na wake zao. Lakini pia mabadiliko mengine ni maziwa kuongezeka, maziwa hususan kwa wanawake, maziwa kuongezeka, yanaongezeka urefu wa yale maziwa au yale matiti, yanawezekana yakaongezeka ukubwa wa yale matiti, yanawezekana yakaongezeka kulegea kwa yale matiti na vitu kama hivyo, kitu ambacho mara nyingi hakiongelewi, lakini kinaathiri tendo la ndoa kwa wanaume kuanza ku withdraw, wanaume kuanza kupunguza ile intimacy na wake zao kwa sababu ya mabadiliko hayo. Lakini mabadiliko ya mwisho ni uchafu au harufu zinazoongezeka kwa hususan katika sehemu za siri au maeneo mengine ambayo sio siri kama midomoni na vitu kama hivyo, yanaongeza changamoto za kuathiri tendo la ndoa kwenye ndoa, na hayazungumzwi kwa sababu wanandoa wanaogopa kuyazungumza mambo haya na kuambiana. Sasa unafanyaje? Hiyo ndio kiini, au hicho ndio kiini cha kitu nataka kukusaidia. Unafanyaje? Jambo la kwanza, maanisha kwa dhati kabisa na dhamiria kupunguza uzito wako, kwa sababu mara nyingi kuongezeka kwa mwili na umbo na kilo Kunaathiri sana tendo la ndoa. Kwanza kunaua stamina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maanisha either ni kwa zoezi au ni kwa diet au vyote viwili, kula vizuri itakusaidia kupunguza uzito wako na utarudi back to normal. Lakini kitu kingine, punguza stress. Jitahidi kumanage stress. Tumia skills za stress management, hususan kwa wanawake, kwa sababu biolojia na tafiti za kibiolojia zinaonyesha wanawake wanapokuwa na stress wanapunguza ule mfumo wa mmeng'enyo, unapunguza kufanya kazi. Kwa hiyo vyakula wanavyokula haviendi kusagwa na kwenda kule vinakotakiwa kwenda, kwa hiyo wanaongezeka. Kwa hiyo mwanamke, punguza stress, itakusaidia pia kupunguza uwezekano wa mwili au mabadiliko ya mwili. Kitu kingine cha tatu kitakusaidia ni tumia mafuta au dawa zinazouzwa ambazo ni bora za kukusaidia kuondoa zile stretch marks au michirizi katika mwili. Kwa sababu mara nyingine kule kuongezeka kunasababisha michirizi au kule kuongezeka afu kuja kurudi, hususan kwenye tumbo la mwanamke au mapaja na maeneo kama hayo. Kuna watu ambao kwenye hawapendi inapokuja kuhusu mahusiano na tendo la ndoa na mapenzi kama hayo. Lakini kitu kingine kitakachokusaidia ni kuongeza usafi wa mwili, kuongeza usafi wa mwili pamoja na usafi wa maeneo yako ya siri. Whether wewe ni wa kiume, baba au ni mama, jifunze kuongeza usafi na kujitekea kwenye maeneo ya siri. Kitu kingine kitakachokusaidia ni kuapply manukato au tumia manukato. Yanaweza kukusaidia wakati uko katika mchakato wa kupunguza mwili wako. Jifunze au jaribu kutumia manukato ya kusaidia kuongeza harufu nzuri katika mwili wako ili ipunguze athari za harufu ambazo zinatokana labda na mwili kuwa mkubwa na baadhi ya maeneo kuwa inafichika sana na vitu kama hivyo. Lakini fanya mazoezi. Mazoezi yanakusaidia kutone, yani kukaza nyama, kukaza. Pamoja na kwamba yanakusaidia kupunguza, lakini mazoezi pia yanakusaidia kutone, kukaza zile nyama zilizolegea. Fanya mazoezi. Nenda kwenye applications za Instagram mbalimbali au apps za mazoezi mbalimbali, au uliza wale ambao ni trainers wanafanya mazoezi wakusaidie kukupa mazoezi ya kupunguza nyama zilizolegea, whether ni kwenye mikono, whether ni kwenye tumbo, whether ni kwenye kiuno, whether ni kwenye mapaja. Inawezekana. Lakini jambo lingine litakalokusaidia, kama unanunua nguo za ndani, pata nguo zilizo bora. Pata nguo zilizo bora zinazoweza kukusitiri vizuri, zinazoweza kukubeba vizuri, zinazoweza kukuhimili vizuri, ili hata kama unakimbizana na maziwa yaliyolegea, lakini yaweze kuiweka vizuri, yasiyo tena naye yanasupport haya maziwa kucheza au kuto kukaa vizuri katika maeneo yake yanakotakiwa. Lakini kuna kitu kinachoitwa Kegel exercise. Ukigugo utaona Kegel, Kegel exercise. Na Kegel exercise ni mazoezi ambayo yanafanyika kwa wanawake na wanaume ya kuwasaidia kukaza nyonga au misuli ya kike. Na wanaume huwa inawasaidia kuwa na ile strong erection na vitu kama hivyo. Ukiweza kujifunza mazoezi haya kwa wale ambao wamekuwa na loose mishipa na misuli yao ya uke imelegea labda kwa sababu ya uzazi au kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya vitu vingine vyote, wako ambao wametumia Kegel exercise na wamekiri kwamba inawasaidia sana kurudisha nyonga zao na misuli yao vizuri. Na kitu cha mwisho, vyakula. Kula vyakula sahihi, vyakula ambavyo havitokuongezea uzito, vyakula vitavyokusaidia kushiba na kuwa na afya, lakini bado ukawa katika afya yako nzuri. Kumbuka, ni kitu ambacho hakizungumzwi mara kwa mara. Nimeamua kukusaidia ili kisaidie ndoa yako na kuiponya ndoa yako, ili muweze kuishi kwa furaha na muweze kuboresha tendo lenu la ndoa. Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Mwambie na mwingine, mkaribishe katika kusubscribe channel hii ili aweze kupata madini kama wewe.